Faslun wayajibu, na italazimu kabisa, istibra'ul amati almasbiya, kujitenga na mjakazi iwapo pametokea mapambano baina ya Waislamu na makafiri, vita vya kisheria, pakapatikana wanawake ni ngawira, wakagaiwa waliokwenda vitani pale katika baadhi ya Waislamu. Wale watumwa wanawake hakuna ruksa kabisa kabisa ya kumwingilia baada tu kwamba ushapewa tena uhuru nao, hapana, hutakiwi kumwingilia kwanza kabisa, yatakiwa ujitenge naye hata kama milki yako. Walmustara, na yule mwanamke ambaye amenunuliwa, wa nahwihima, na mfano wa wawili hao, isipokuwa bihaidatin, mpaka wapate haidhi moja. Hapo ndipo ruhusa mwanamme, kama umepata mtumwa, umepewa vitani au umemnunua, hapo ndo unaruhusika. Baada ya kupata haidhi moja unaruhusika kabisa kumwingilia mtumwa huyo. In kanat haidatan, ikiwa lakini anapata zile siku zake za kawaida. Kwa nini usije ukaingiza maji katika sehemu ya mwenzako? Ndo illa na sababu inayosababisha kwamba usimuingilie kwanza mpaka uone damu tayari ishatoka. Huyu hana ujauzito kwa alama hii, basi naam, naruhusika kumwingilia. Walhamilu, na pia mtumwa ambaye tayari umemkuta na ujauzito au umeuziwa ana ujauzito, biwad'i alhamli, baada ya kuzaa, ndipo unahitajika wewe kumwingilia mtumwa huyo. Wa munqati'ati alhaidhi, na kwa yule mwanamke ambaye haidhi yake iko mbali kabisa, imefutika, imekatika kabisa kabisa, yaisat min almaidhi, amekata tamaa kabisa. Munqati'atul haidhi, damu yake imekatika kabisa, huyu hautakiwi kwenda kumwingilia hatta yatabayana adamu hamliha, mpaka ibainike kwamba kwa kipindi hichi huyu hana mimba tena, miaka ishakwenda hiyo tena. Hapa sasa tumebaini kwamba hapana ujauzito, hapo ruhusa ipo. Wala tastabiru bikrin, wala hutojiweka mbali kabisa kwa mtoto ambaye mdogo umepewa katika watumwa au kumnunua, huyo una ruhusa wewe ya kumwingilia kwa sababu hakuna problem yoyote kabisa. Wala saghiratan mutlaqan, na wala mtoto mdogo ambaye ameachwa kabisa, basi huyu huwezi kujitenga naye, bal utaruhusika kabisa kuingilia katika sehemu ambazo Allahu subhanahu wa ta'ala amekuruhusu. Wala yulzamu albai'u, wala yule mnunuzi halazimishi kwamba wewe lazima umcontrol kadha kadha, hapangiwi kabisa masharti ya kuweza kutumia mtumwa wake huyo, wa nahwihi, na mfano wake. Na katika eda ya mwanamke ambaye tayari mathalan kaolewa, lakini bahati mbaya katika kwenda safari zao, kwenda zao nyumbani, ghafla gari likapinduka, mume kafa, kenda na maji. Mwanamke huyu pia naye atatakiwa kukaa eda kama kawaida, na kama mahari yalibakia nusu yatakiwa malizwe kabisa. Mahari kama ametajiwa atakiwa apewe kabisa mwanamke huyo, na atakuwa na haki ya mirathi pia vile vile mwanamke huyo. Mlango mwingine, babu nafaqa. Mlango huu unazungumzia huduma za mume kumfanyia mke ndani ya nyumba. Tajibu ala zauji, ni lazima kabisa kabisa kwa mume, lizaujati, kumfanyia mkewe, walmutallaqa, Raj'iyan, ambaye ameachwa talaka lakini mwacho wa kurejewa, huyu naye pia vile vile anahitajika kupelekewa huduma kama kawaida. So yeye ndo atoke avavuke enda akabebe zege apate chakula chake na watoto wake. Hili jambo kwa hakika ni jambo la wanaume, ndio Mwenyezi Mungu aliyowakabidhi kazi hiyo. Utashangaa wanawake wanabeba zege mpaka saa 6 usiku, ameroa mtu kabisa kabisa saruji. Mume yeye kazi yake ni kulala tu, kustarehe tu. Mwanamke anaenda zake kondeni asubuhi mpaka jioni, hususan katika maeneo ya mashamba shamba huko. Mwanamke anatoka anakwenda kondeni kuanzia 12 mpaka 12 jioni. Mwanamume yeye kazi yake ni kucheza keram, kucheza mabao, ikifika saa 10 aenda akaangalia football. Mwanamke yeye ndiye mchumi kabisa. Kumbe jukumu hili tajibu ala zauji lizaujati, ni lazima kabisa mume kumfanyia mumewe annafaqa, amtolee huduma zote za kinyumba. Walmutallaqati, na hata mwanamke ambaye ameachwa rajaiyan talaka, uacho ambao wa kurejewa, iwapo kuna nafasi ya kurejewa, anatakiwa katika kipindi ambacho umemuacha wewe umuhudumikie, sio tena ugomvi. Ugomvi wenu ubakie ni ugomvi tu, lakini mambo ya sheria ya Mwenyezi Mungu lazima yachungwe, umpelekee huduma mpaka eda imalizike. Laalla Allah, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu yuhdithu ba'da dhalika amra, akaleta mambo pale akatokezesha baada kumpelekea mwenzako chochote, huenda tena roho zikarudiana pale. Basi atakiwa mpelekee huduma. La bainan, sio mwanamke ambaye ameachwa talaka zote tatu, huyu la sukna laha wala annafaqa, hakuna kwa mwanamke kama huyu ambaye talaka zote zijamalizika makazi wala tena yeye kupewa huduma hakuna kabisa. Wala fi iddati alwafati, wala mwanamke ambaye yuko katika eda ya kufiliwa na mumewe, huyu hakulazimu kabisa kabisa kupewa nafaka. Fala nafaqata, hakuna kupelekewa huduma yoyote, wala sukna, wala hata makazi. Illa mwanamke anapofiliwa na mumewe hakuna huduma ya kupelekewa yoyote kabisa, wala makazi kisheria dini, illa labda antakuna hamilataini, wawe labda ni wajawazito hawa watakapokuwa waume wamekufa na wameachwa wakiwa na ujauzito. Watajibu ala alwalidi, hapo itahitajika kabisa kupelekewa huduma na wale watu jamaa zake. Watajibu ala alwalidi, na itafaa kabisa kabisa kwa mzazi almusiri, mwenye hali nyepesi kabisa, kumsaidia nani? Liwaladihi, kumsaidia mtoto wake almusir, aliyekuwa na hali ngumu, amemwacha mkewe au mke amekufa, amemwacha mkewe hali ya kuwa na ujauzito. Mzazi sasa barobaro lake lishamwacha binti ya watu na hali yake kwa hakika ni taabani, amemwacha kwa sababu hali ngumu, wanazozana kabisa, chakula ndani hakimo. Tajibu ala alwalidi almusiri, basi hapa mzazi asiseme kwamba mtajitambua nyinyi wenyewe kabisa, hapana, anatakiwa amsaidie, atoe chakula kumpelekewa mtoto kumpelekea mke wa mtoto wake, kwa sababu yeye almusir ana hali yake taabani sana. Walaksu, na kinyume yake, mzazi anapomwacha mkewe talaka, ndani yake kunapatikana urejeo, hali yake ni taabani sana, hana huduma za kumpelekea mtoto akiwa na hali nzuri. Kinyume yake, na yeye amsaidie baba yake kumpelekea nyumbani kwake kabisa mkewe. Tayib.
Wa ala sayyidi, na kwa ule alomiliki mtumwa, liman yamliku, atoe nafaka kumpa yule mtumwa wake, mtumishi wake yule amemwacha, pengine mkewe anatakiwa ampe chakula, ampelekee mkewe ambaye amemwacha hatalaka ambayo ya kuweza kurejewa, au pengine mtumwa kafa, basi juu yake huyu bwana kumsaidia yule mke ya mtumwa ikiwa hamila lakini ni mjamzito, basi yahitajika kumhudumikia kwa sababu ya kile ambacho kilichomo ndani ya tumbo. Tayib, wala tajibu, na nafaka hiyo, utoaji huo wa kumpelekea alofiwa haitofaa kabisa ala alqaribi liqaribihi, kwa yule mtu wa karibu, jirani, kumpelekea jirani yake, si kwamba lazima, ila isiwe tena watu kugombana ndani ya mitaa, hapana. La tajibu ala alqaribi, haitokuwa lazima kabisa nafaka hiyo kuipeleka kwa mtu wa karibu, liqaribihi, kumpelekea jirani yake, illa labda pako pahala wapi, min babi silati rahim, labda kwa njia ya kuunganisha familia, labda hapo, lakini lisionekanike kwamba ni jambo la lazima. Au watu isiwe tena mtaa mzima ikawa ni mchango kabisa, asiyetoa anakatwa kabisa. Mambo gani hayo? Wasijiwekee watu vitu ambavyo si sheria katika mambo ya dini. Kutafuta watu kukatana bure, kutafuta watu kutakana bure. Illa min babi, isipokuwa kwa mlango silati arrahim, kwa ajili ya kufunga kuunga familia kabisa, almashrua, iliyowekewa sheria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajabat nafaqatuhu, na kwa yule ambaye itamlazimu huduma za kinyumba, wajabat kiswatuhu wa suknahu, basi pia kitamlazimu kumvisha mwanamke huyo na hata kumtafutia makazi, basi anatakiwa amweke katika sehemu ambayo salama kwake yeye. Lakini wapi na wapi, mume anatoka, mke anatoka, ndiyo hali ambayo iliyofikia sasa hivi. Bali huyo mwanamke ndo atakuwa amekuwa mchumi zaidi kuliko mume. Hatimaye mambo yanachafuka. Wakati mwingine bosi ameondoka, amesafiri, pengine kuna mkutano nchi za nje huko, amemuacha mfanyakazi wake ndani ya nyumba awapeleke watoto skuli, wakati mwingine ampeleke mke wake hospital. Kijana huyu mfanyakazi ndo anachukua, baada ya bosi kuondoka, anachukua nafasi ya kitanda cha bosi wake. Yeye mwenyewe hana habari kwa hakika. Wanakula sana hawa vijana wenye kupewa makazi ndani ya majumba hawa, wanakatari sana, wanavuruga sana majumba ya watu na mabosi bila ya kuwa na habari. Bal mfanyakazi anakuwa na mapenzi zaidi, kupenda zaidi na mke wa bosi kuliko hata bosi mwenyewe. Ana time eti, ana muda eti. Mke anataka huduma za kimwili kabisa, basi bosi yuko mbali kabisa na hayo majumba. Kwa hakika amekuwa anaharibika, anachafuka. Hatimaye yakatokea mizozano, mambo yanakuwa hakuna kushughulikiwa sheria za Mwenyezi Mungu, hakuna kupewa makazi wala hakuna kupewa huduma, bal hata vitu alivyompa mume anamnyang'anya kabisa mkewe, na kampa kwa hiari yake, na pengine wamewekeana masharti, hakuna kunioa mimi kama hujanitendea kitu kadhaa, hujaninunulia kitu kadhaa, basi linakubali baba. Hatimaye yanapotokea mabishano, yanapotokea mzozano ndani ya nyumba, anamnyang'anya. Hilo ni kosa kwa hakika. Babu arradha, huu mlango unazungumzia kunyonya mtoto kabisa. Inama kunyonya huku kwa hakika, yathbutu hukmuhu, kuna thibiti na kuna kubalika, kuna hesabika hukumu yake kisheria, bi khamsi radaatin, kwamba mtu anyonye minyonyo mitano, maa Tayakuni, huko kunyonya si kwamba amegusa tu ziwa la mwanamama, hapana, anatakiwa kunyonya huko maa tayakuni wujudi laban, kupatikane uhakika kwamba mtoto huyu katika kunyonya kwake amepata maziwa na ameshiba. Mnyonyo wa kwanza huyo, sio kwamba amegusa chap watu wakahesabu ya kwanza hiyo, akagusa chap ya pili, hapana. Maa tayakuni, lazima papatikane uthibitisho wujudi laban, kwamba mtoto amepata maziwa na akaliacha mwenyewe. Wa kauni radii, na namna ya kuwa kwake mtoto kunyonya kabla alfitami, kabla ya kuacha ziwa la mama yake, anazingatiwa hapo. Tayib, wayahrumu, na mtoto huyo itakuwa ni haramu kabisa bihi, kwa sababu ya kunyonya huko, ma yahrumu min nasabi, yale mambo ambayo yatakuwa ni haramu, yale ambayo yanapatikana katika nasabu. Ukinyonya pahala kwenye ziwa la mama, hata kama si mama wako, basi wale wote wanaonasibiana katika kinasabu kwa mama yako ulionyonya, basi naam, itakuwa ni haramu vile vile kwa mama ambaye sio kwako, lakini umeenda kunyonyesha. Wale wote dada zako watakuwa nani zako, itakuwa ni haramu kwako. Yale yote ambayo ni haramu kwa upande wa mama yako aliyokuzaa, basi itakuwa ni haramu vile vile kwa mwanamama ambaye umeenda kunyonya kwake yeye ukapata maziwa. Wayukbalu, na pana kubalika kabisa, qaulul murdi'atin, kauli ya mnyonyeshaji kwamba huyu mimi nimemnyonyesha bi khamsi radaatin, minyonyo mitano, huyu kwangu mimi ni haramu kunioa, mtoto wangu ni haramu kabisa kumuoa, ni dada yake au ni ndugu yake, kwa sababu mimi binafsi ndo nimemnyonyesha, nakiri hilo. Wayajuzu, na itafaa kabisa kabisa, irdau lkabiri, kumnyonyesha mtu mzima kabisa. Baba linanyonya, baba hili walau kana dha lihiyatin, hata kama litakuwa lina majidevu, basi naam, litajuzu kunyonya kabisa, baba zima linanyonya. Itaruhusika wapi? Jambo hilo litajiwizi nadhar, ili kumwezesha kijana huyu kufaa kumwangalia huyu, hata kama atamwangalia itakuwa uangaliaji wake si wa kiharamu, atakuwa ni mama yake. Lakini wapi thubutu? Binadamu wa kisasa wengi wao vijana, unapata habari anamuingilia mama yake, mke wa baba yake, mke mdogo. Baba mtu akiondoka ameenda baharini, yeye ndo ajepenyeza amuingilia mama yake mdogo kabisa. Tunazungumza haya kwa ushahidi na kuwajua baadhi yao vijana wenye kawaida hiyo. Naam, kabisa kabisa. Imekuwa sasa watu wanarudi kule kule ambako hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, watu walikuwa wanaingilia kabla ya kuja Uislamu, wanaingilia mama zao. Leo unamkuta mwanamama anatamka wazi tena kwenye vyombo vya habari, anasemaje? Anasema, mimi kwa hakika sikuwahi kustarehe starehe zilizokuwa nzuri na bora kuliko pale nilipostarehe na mtoto wangu, na mapenzi kwa hakika yamekuwa makubwa zaidi kuliko nilipokuwa na mume wangu. Raha ninazozipata kwa mtoto wangu ni ashaddu zaidi, ni kubwa zaidi kuliko hata nilizokuwa nazipata kwa mume wangu. Alikuwa hanifikishi, lakini mwanangu kwa hakika nastalladhi sana. Basi wayajuzu irdai lkabiri, na itafaa kabisa kabisa kumnyonyesha mtu mzima tayari, walau kana dha lihiyatin, hata kama atakuwa tayari mwenyewe ashakuwa na ndevu, utamnyonyesha.
Litajwizi nadhari, kwa sababu kila saa yuko nyumbani mwako bana, unaondoka wakati mwingine kazi zinakuzonga, yeye yumo ndani bana. Ala, usipompa maziwa afanye nini? Anaweza kuja kukuchafulia huyu, utakuja kukutia kwamba kitumba kishakuja, utadhani kwamba ni cha kwako, lakini kumbe sio cha kwako, ni cha huyu mtoto huyu. Watoto walivyokuwa watovu wa adabu kabisa kabisa. Na kumnyonyesha huko, utamnyonyesha vipi? Utakuwa tayari ahali yako barobaro limo ndani, halafu alikamatia chuchu ahali yako alinyonyeshe, thubutu. Hivyo sitakuwa na hivyo tangulizi zaidi mambo hayo kwa hakika. Qala Abu Umar ibn Abdul Barri, amesema mwanachuoni mkubwa sana, mtaalamu katika mambo ya fiqh aliobobea, anasemaje? Hakadha, namna kama hii, irda'ul kabiri, kunyonyesha kijana mkubwa sana kabisa, kama dhukira, kama ilivyotajwa, limethibiti jambo hilo. Lakini kunyonyeshwa kwake, atamnyonyesha namna gani? Watakaa chumbani pale, amkamatie chuchu, amnyonyeshe, ampe, ambembeleze, karibu usiwe na wasiwasi, nyamaza, amfanyie hivyo. Ala, kijana si ataona ndo mambo haya, baba zima lisolitaona hapa ndo ninadekezwa hapa. Hiyo hatonyonyeshwa kwa namna kama hiyo, isipokuwa yuhlabu lahu labanu, atakamuliwa maziwa kabisa. Wayusqahu, na atanyeshwa yeye. Ama antulqimahu almar'atu, ama mwanamke amkamatie thadiyaha, ziwa lake, kama tasna'u atiflu, kama anavyofanyiwa mtoto, fala, jambo hilo ni marufuku kabisa, haiwezekani. Lianna dhalika, kwa sababu jambo hilo la yahillu inda jamaati lulamai, wanawachuoni wote waliona kwamba hapo patakuwa na tatizo hapa, yaweza likatokea jambo jingine kubwa zaidi la zinaa, ambalo hilo liliogopewa kwamba lazima huyu anyonyeshwe ili angalau kupatikane uharamu baina yake na yeye, awe ni mama yake. Basi hili ambalo linaogopewa kwa sababu ya kumtazama sana kila saa liko nyumbani, halina angalau kwenda kutafuta kazi likafanya kazi, limo ndani tu, yaweza likajatokezea hilo hilo ambalo linalogopewa. Kwa hivyo atakamuliwa kabisa maziwa. Kunyonya kwa hakika, ili ikubalike kwamba huyu amenyonya, basi lazima anyonye minyonyo mitano ambayo maziwa mtoto ametayari ameshiba kabisa, yafungue kabisa kabisa machango, sio kunyonya mara mbili, mara tatu, mara nne, hapo inakuwa ni bado kabisa. Na wakati wa mwanzo kabisa kuteremsha Qur'ani ilikuwa mtu ananyonyeshwa mara 10, lakini jambo hilo likaja likafutwa, ikabakishwa mara 5 kabisa mtu kunyonya. Kwa leo insha Allah subhanahu tutosheke na hayo, tutakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.